Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Hapa ndio kwa Wafula Wamunyinyi. Hapa ni kwa Wafula Wamunyinyi. Hapa munasemaje? Kanduyi munasemaje? Watu ya Wafula Wamunyinyi munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mwizi ya Nzoia. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio hayo. Mimi nimekuja kama member wa family. I am your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Kasongo aende asiende? Apotee asipotee? Nani ameiba Nzoia? Nani ameiba Mumias? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anahangaisha Waluhya? Nani alipiga watoto ya Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Kasongo aende asiende? Mimi my cousin nimekuja, niko na jambo moja. Mimi Riggy G nilikuwa deputy president wa Kasongo. Mimi mkataba ukiandikwa kati ya Kasongo na Wetangula na Musalia nilikuwa hapo. Na mkataba ukaandikwa ndio huu, na Wetangula na Musalia wakaandikishiana na Kasongo akiwa rais yale maneno ambayo atafanya, lakini wakakuwa wajanja, wakaweka number one mambo yao. Kwa hii mkataba ikaandikwa ya kwamba Kasongo akipita, Musalia Mudavadi atakuwa prime cabinet secretary, na akapata. Ikaandikwa Kasongo akipita, Wetangula atakuwa speaker wa National Assembly. Ikawekwa mambo mingi sana ya raia. Ya kwanza, ya kwamba ndani ya miaka 5 Kasongo atamaliza project zote zimekwama hapa Western. Wakaweka namba 2, Kasongo atajenga barabara mpya kilomita 1,000. Wakaweka mkataba, Kasongo akipita atafufua Nzoia, anunue mashini mpya, alipe madeni, Nzoia isonge. Wakaandika kwa hii mkataba, Kasongo akipita wataunganisha stima kwa watu asilimia 80 ya watu ya Western. Wakaandika ya kwamba akipita Waluhya wote watapata maji ya kukunywa na ya kulima. Sasa aibu ni kwamba hiyo maneno yote ile alitimiza ni mambo mawili: kupatia Musalia kazi na bibi yake, kupatia Wetangula na mabibi zake. Hii mambo ingine yote ikakwama. Sasa leo wamekuwa State Lodge, ati wanapanga mkataba ingine ya kudanganya nyinyi. Mimi nauliza nyinyi, my cousins, mtakubali uongo ya Kasongo? Hapa mimi nilikuweko, nataka nitoe ushahidi. Kasongo aliniita, akaita Musalia, akaita Wetangula na akaita Lusaka, akasema hii Nzoia nataka tuuze, na nyinyi mnisaidie kwa sababu nataka pia nikuwe na shares kwa hii Nzoia. Hawa Wahindi wamenunua Nzoia, sio ya Wahindi. Hii faktoria ni ya Kasongo, amejificha kwa Wahindi. Na Wetangula alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Musalia alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Lusaka alipata pesa ndani ya hiyo maneno. Nzoia yenu iliuzwa na Wetangula na Musalia na Lusaka. Ningetaka muwapigie nduru kwa sababu hao ndio waliuza. Kwa hivyo, mumekasirika ni Nzoia kuuziwa Kasongo? Kwa sababu ya kuuza Nzoia, Lazima Kasongo aende nyumbani. Na wewe Wetangula usikosee Wabukusu kuja kuwadanganya ati warudishe Kasongo. Na wewe mlishikana na Kasongo mkauzia Kasongo Nzoia, na wewe Wetangula ukakula pesa. Mimi nilikuweko na mimi ni shahidi ya kwamba Wetangula alikula pesa wakiwa na Lusaka ikiuzwa Nzoia. Wetangula aende asiende? Lusaka aende asiende? Huyu Wetangula amekuwa youth leader ya Kasongo. Anafuata mtu ya Standard 2 anaitwa Farouk Kibet.